Okay, halo, mambo vipi tena wakuu, habari za wakati huu? Karibuni kwenye darasa langu la Piga Pesa na Aviator. Leo nitaenda kuwaelekezeni namna ya kutumia Aviator Predict. Najua wengi mmesha kuwa hamna imani na Aviator Predict, lakini Aviator Predict zipo. Leo nitaenda kuonyesha bot ya Aviator Predict ambayo ina predict upande wa target za purple tu. Soon Mungu akijali nitawaletea ya kutarget pink, na yenyewe bado naifanyia utafiti, maana boti nyingi ni feki na wengi mmeshatapeliwa kutokana na boti za Aviator Predict. Aviator Predict hii kwa ufupi haina uskamu wowote na wala haina muda wa expire, unaona. Na pia Aviator Predict hii ukitaka kuyapata maelekezo zaidi kwamba utendaji wake wa kazi, ukinicheki inbox nitakuelekeza. Sema hii haihitaji kodi kama hizi ambazo mmekuwa mkipewa ambazo ni scam. Hizi scam kiujumla ziko hivi. Kwanza Aviator Predict ziko aina tatu. Ziko aina kuu tatu. Kuna fake, kuna original ambayo inahitaji password na kuna original ambayo haihitaji password. Kwa mfano Aviator Predict hii boti ambayo nilionao mimi ni original, haihitaji password na wala haina muda wa kuexpire. Yani hai expire kiujumla, haina expire date. Lakini hii Aviator original sawa, ina muda wa kuexpire na haina muda maalum wa kuexpire. Yani huwa haizidishi siku 3, siku 4. Kwanza siku 4 tumeipeleka sana, ni siku 3. Nakwambia hivyo ni kwa sababu gani? Aviator Predict hizi ambazo watu mnashikishwa sawa, mnauziwa alafu mwisho wa siku hazifanyi kazi. Unakuta Aviator Predict kweli ni original umepewa, lakini siku unapewa huenda ilisha expire sawa, na kwako isitende kazi yoyote ile. Isipokuwa ukishapewa hiyo Aviator Predict fake, mtu aliyekupatia hata kupa password. Baadaye hata kama ulikuwa umempa labda hela, atakuomba tena umtumie hela kiasi akutumie password. Baadaye tena itadai VPN. Utatuma hela VPN, lakini mwisho wa siku utakuwa umepoteza. Ama hiyo hiyo unaweza ukabahatisha ukakuta bado haija expire. Yaani mchukuaji unakuta ameitumia labda siku 2 nyuma, sasa anaona kabisa inaelekea ku expire. Kwa hiyo anakuta anakuuzia ile Aviator Predict, anajua kabisa muda wote na expire. Kwa hiyo anakuta anakupiga hela ndefu sana, unaona? Lakini mwisho wa siku kweli utaichukua na itakuingizia hela kwa siku hiyo. Inategemea bado masaa mangapi expire au bado siku ngapi i expire. Inategemea na mtu mwenyewe ambaye amekupatia hiyo Aviator Predict. Zina expire vipi? Aviator Predict hizi ambazo zina expire unakuta zimeconnectiwa, yani zina code number za kampuni husika. Kwa mfano mtu anaweza kawa na code number za kampuni labda ya nani, Parimatch, Betika, Betway na kadhalika. Sijui wao wanazipata vipi, mimi sielewi, maana ujuzi tunaenda tunatofautiana. Mimi huko kwenye uscam sipo, mimi nipo kwenye vitu ambavyo ni real, unaona. Aviator Predict hii mimi nilionao ni kwa ajili ya kupata papo tu, unaona, ni kwa ajili ya kupata papo. Sasa niendelee hapo hapo. Kwa zile Aviator Predict fake huwa zina expire vipi? Yaani zile kodi unakuta kampuni kila baada ya siku 2 siku 3, maana wanaelewa vitu kama hivi hapo, lazima wa update app nani, wa update app yao ya nini ya Aviator, wanabadilisha na nini na kodi. Kwa hiyo wanapobadilisha kodi, kwa wewe ambao ulikuwa nazo zile kodi, unakuta inafanya nini? Haina tena kazi kwako. Ni sawa na wifi. Unaweza ukajua mtaa fulani kuna wifi, ukawa unaenda pale una connect kama ukipata password, lakini mwenye nayo inategemea, anaweza akachukua hata siku 2 siku 3 akabadilisha, inategemea na yeye na umakini wake. Lakini kampuni hizi za kubashiri asilimia kubwa ni siku 2 siku 3 inakuwa ime expire, unabadilisha, maana unajua mchezo kama huu hapa. Lakini Aviator Predict nilionao mimi boti ni kwa ajili ya kupata nini? Nani papo, target za papo tu. Nikisema papo ni odi ya mbili ambao ni zambarau kwa Kiswahili na sio pinki. Ya pinki bado naitafuta. Unaona, wengi wao wanafunzi ambao wameshaichukua hii bot na unaona inafanya kazi vizuri, wengi wameanza kuomba na pinki, na mimi nimekuwa nikiwarejeshea majibu wawe wapole, unaona, nipambanie na hiyo ya pinki. Kwa hiyo utakapokuja kunifuata mimi nikupe hii bot, nitakutumia link kabla sijakupatia hii bot, nitakutumia link ya meeting, then utashare screen na nitakuelekeza kwamba Ni kampuni zipi ambazo zinafanya kazi kwa hii bot. Unaona, kampuni ziko nyingi sana, unaona, lakini kwa leo nitaenda kukuonyesha sasa utendaji kazi wake wa hii bot, unaona, ya kutarget papo. Okay, utakuja kama hapa. Kwanza kabisa twende kwenye app ya, yani twende kwenye kampuni yoyote ya kubeti. Mfano kama hapa nini, okay, eSport Bet sawa, hata hii sio mbaya, unaona. Kisha hapo unabonyeza hapo palipoandikwa Sportbet hapo kwenye Aviator. Okay, unasubiri na load, unaona. Okay, hapa tunaweza tukaingia sasa, unaona, yani kampuni yoyote anyway, unaweza ukaingia hata BetPawa, wapi Betika, anyway tuingie BetPawa hiyo, unaona. Haya, utakuja hapo kwenye casino, unaona, utabonyeza hiyo Aviator yenyewe. Okay, sio mbaya, tunaweza tukaanzia hata hapa hapa. Ukishaingia hapo kwenye hapo, kama nilivyokuambia, hapo hii yenyewe haihitaji password yoyote. Unaona, kumbuka mchezo huu ni chini ya umri wa miaka, ni hairuhusiwi chini ya umri wa miaka 18, bali unaruhusiwa ucheze wewe kijana mwenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Aviator Predict hii inafanya kazi ndani ya dakika 3 tu. Yaani kwa mfano nimekuambia saa 7 na dakika 40 itatoa papo. I mean wewe anza kucheza saa 7 dakika 39, 40 na 41. Kwa hiyo ndani ya dakika 3 utakuwa umekula, umepata faida. Anyway, nenda kuifungua kama hivyo ulivyoona. Unaona? Ngoja ni back. Hapo umeona kuna Aviator ziko tatu. Kuna Aviator original ambayo ni nyeusi mkono wangu wa kushoto. Kuna fake hiyo ambayo ni nyeupe ambazo ndo nimetoka kuambia watu wanapigwa sana. Alafu kuna hiyo huko red. Hiyo red na yenyewe ni original japokuwa baada ya kuilipia na nikaichukua bado naifanyia nini utafiti, siwezi nikaingiza sokoni mpaka nione utafiti wake uko poa. Na yenyewe pia ni ya papo na hii ni ya papo. Ya pink nimwambia subirini, msiwe mna haraka, Mungu akinijalia nijikusanye tena nguvu niweze kuichukua. Naona kuhusiana na hizi Aviator Predict, mimi mwenyewe nimepigwa sana, wote tuna kilio. Yani kwa wewe ambaye ulitapeliwa kuhusiana na Aviator Predict, hata mimi hivyo hivyo kama nilivyotoka kukuelezea hapo nyuma. Unaona, nimepigwa kama mara tatu na Wakenya, lakini nashukuru Mungu hata hii nimeipata kwa wao wao Wakenya, lakini nafanya kazi na haina expire date. Unaona, na wala sio scam. Unaona, yani na wala haihitaji kodi ya kampuni yoyote. Kwa hiyo wewe utakuja kama hapo unabonyeza, usiende sehemu pengine kabisa, yani tofauti na sehemu ambayo iliyoandikwa bot. Yani kama hapo ni palipoandikwa bot. Yani mfano ni hivi, naweza nikaja WhatsApp. Yani kwa mfano sasa wewe umeichukua labda nimekutumia mimi, unakuja WhatsApp kama hapa pap, unaona. Ukishakuja kama hapo WhatsApp ya ngoja, ukishakuja kama hapo WhatsApp anyway, hii hapo, hii Aviator Purple Bot 12 ndio ile ambayo bado naifanyia analysis, yani uchambuzi. Utakuja hii hapo imeandikwa base APK, kwa hiyo utaibonyeza pap, unaona ina install. Yani hapo ndo tunachukulia nimekutumia, utabonyeza install, haina mambo mengi, unaisubiri unaisubiri hapo, unaisubiri hapo, unaisubiri. Okay, imeandika done au open, kwa hiyo uta open pap. Okay, unabonyeza hiyo sehemu iliyoandikwa bot. Haya, kule tuliingia, sijui ilikuwa kampuni gani ile, sijui Sportbet, sijui Bet Power, sijui wapi. Nafikiri ilikuwa ni Bet Power mara ya mwisho ya. Unabonyeza hapo palipoandikwa produce signal. Unaona ina load kama hivyo, yani inakuonyesha sasa muda.
Hapa nataka twende hata mara tano hivi uweze kuona utendaji kazi wake. Haya, imekwambia saa 7 dakika 43 itatoa nini papo. Kwa hiyo wewe inabidi uanze kucheza saa 7 dakika 42. 42, 43, 44. Maana yake tukifeli kwenye 42 basi tutaclear pale pale kwenye 43. Tukifeli kwenye 43 tutakuja tule kwenye 44. Na ya kufika kwenye 44 inakuwa ni ngumu, labda kama soko kidogo ni bovu. Kwa hiyo unakuja hapa, unakuja kama hapa kwenye Aviator yako kwenye round history, unakuwa unabonyeza odi ya mwisho kama hii inakwambia saa 7 dakika 41, bado sisi mpaka ifike 42 ndo tuanze kucheza. Unaona? Lakini kwenye usiangalie saa kwenye simu au saa yako ya mkononi ndo ikupe sijui muda. Tunachoangalia ni odi ya mwisho kuzaliwa. Nimekwambia uanze kucheza dakika 42, hapa saa 7 dakika 42. Labda hii 3 ya 71 uende ikaturuhusu kucheza, itakuwa imefika 42. Haya, unasubiri kama mshale kanatembea na kuwa nyepesi ya saa 7 dakika 42. Okay, hapo unaruhusiwa kuanza kucheza. Kwa mfano, kuwa makini sasa na mtaji. Kwa mfano uliweka 500 hapo, umepoteza imini. Hapo unakuwa umeweka odi ya mbili mbili mashine moja. Baada ya kupoteza hiyo 500 hapo inabidi uweke shilingi ngapi? 1500. Utanielewa maana yangu ni nini? Umepoteza 500 baada ya hiyo papo ya 371 simeturuhusu kucheza, tumeweka shilingi 500 lakini tumepoteza. Kwa hiyo hapo tumeweka shilingi 1500 kwenye 107. 1500 hiyo tuliyoweka tumekula hii papo ya 2.91. Yaani hapa tunacheza kwa hisia. Kwa hiyo tumekula 3000, imelipa ile 500 ya nyuma na 1500 uliyoweka hapo, maana yake umetumia shilingi ngapi? Umetumia shilingi 2000 lakini umekula 3000, faida 1000. Haya, angalia wewe hapo imezaliwa saa ngapi? Imezaliwa saa 7 dakika 42. Unaona? Na sisi tumeanza kucheza saa 7 dakika 42. Kwa hiyo tumeona mara ya kwanza imefanya kazi. Nimekwambia yenyewe ilituambia saa 7 dakika 43, lakini nikwambia utendaji kazi wake inakuwa ni dakika 3 tu. Lakini mara nyingi utakuwa unalia dakika ile ya nyuma au hiyo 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 ambayo imekupa yenyewe. Yaani usitegemee kwamba itatoa kwenye 43, ndio maana kuambia uanze kuchezea dakika ya nyuma au dakika ya mbele yake. Sijui tumeelewana? Haya, ukishakula hivyo unaibonyeza tena inakupa nini? Inakupa muda. Unaona? Haya, inakwambia saa 7 dakika 45 itatoa nini? Papo. Unakuja wewe huku, unaangalia odi ya mwisho kama hii 102. Saa 7 dakika 43 bado sisi labda mpaka ifike 44 ndo tuanze kucheza. Usiangalie saa kwenye simu, angalia odi ya mwisho kuzaliwa ndo itakao kuruhusu kucheza. Kwa sababu imesema saa 7 dakika ngapi? Saa 7 dakika 45 inatoa papo. I mean sisi tunaanza kucheza saa 7 dakika 44, 45 na 46. Ndani hizo dakika 3 lazima tutakula, ila soko kama ni zuri tutakuwa tunatumia dakika 2 tu za nyuma. Ya tatu hatutakuwa tunafika. Yaani I mean tutakuwa tunalia kwenye 44 na 45 yenyewe ambayo imekupa muda. Unaona? Nafikiri hii ikitulia tayari itakuwa saa 7 dakika 44, sisi itaturuhusu tuanze kucheza. I mean hapa kwenye mashine yako unakuwa umeset kama hivyo 2.00, inategemea na mtaji wako. Sasa unaweza ukacheza kwa 100 100. Kwenye kupandisha dau unakuwa makini. Haya, tunaibonyeza hii. Tuone je na turuhusu. Na saa 7 dakika 44, sawa, tumeweka tena 500 yetu hapo. Maana sisi tunaanzia kucheza dakika 44, yenyewe ilisema saa 7 dakika 45 itatoa nini? Papo. Unaona? Haya, tayari imetoa hiyo papo hiyo. Haya, umekula tena 1000, unakuwa na mpaka hapo na faida 1500 na ile 1000 ya nyuma ile. Haya, ngoja tuangalie, je, ni saa imetoa saa 7 dakika ngapi? Haya, 45 imeenda kuclear pale pale. Maana hapa ilisema dakika 45. Haya, tumeona inafanya kazi mara ya pili mfululizo. Unaona? Shida gani tena hii? Sijui mtandao. Haya, tunabonyeza tena itupe muda. Haya, inasema saa 7 dakika 48 inatoa nini papo? I mean kama ni saa 7 dakika 48, sisi tutaanza kucheza saa 7 dakika 40 na ngapi? 47. Umeona, mara mbili mfululizo tunalia ile dakika ya nyuma mara mbili. Tunaenda hii mara ya tatu sasa. Sasa ili uanze kucheza unaangalia odi ya mwisho kama hii inasema saa 7 dakika 46 bado. Sisi tutaanza kucheza saa 7 dakika 40 na ngapi? 47. Maana yenyewe imetuambia ni saa 7 dakika 48 itatoa nini? Itatoa papo. Sijui tunaelewana mpaka hapo. Saa 7 dakika 48 itatoa papo. Kwa Kwa hiyo sisi tutaanza kucheza saa 7 dakika 47. Unaona? Yaani tutatumia 47, 48 na 49 tutakuwa tumekula. Unaona? Dakika 46 bado. Odi ya mwisho ndo unakuwa unaangalia kama hii papo ya 5.16, si ni odi ya mwisho kuzaliwa, ndo unakuwa unaangalia, je, nimekaribia kuanza kucheza? Kwa hiyo sisi bado hapo, I mean hatujaanza kucheza. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo mimi hapa nataka nikueleweshe tu. Wewe swali lako kubwa najua kichwani mwako kwamba je, kimtaji naweza nikawa naendaje hizo dakika 3 na zihendo. Kwa mfano nimedondosha dondosha hapo, nikija kula nile nilipe faida zangu inakuwaje? Kuna namna sasa ukishaingia kwenye darasa na kufundisha tu ni kitu cha kawaida. Wewe na mtaji mkubwa mdogo, jambo la kawaida. Haya, saa 7 dakika 46 bado hajaturuhusu. Maana sisi mpaka ifike saa 7 dakika 47 ndo tuanze kucheza. Usiangalie muda kwenye simu, angalia muda kwenye odi ya mwisho. Haya, saa 7 dakika 48 sisi tutaanzia nafikiri hapa, ngoja tuibonyeze hii. Haya, saa 7 dakika 47 ndio tunaanza kucheza hapo. Tumeweka tena 500 nyingine hapo. Haya, tumekula. Tumeona mara ya pili na mara ya tatu inafanya kazi. Nataka twende mpaka mara 5. Haya, ngoja tuone, je, imezaa kwenye saa 7 dakika ngapi? Haya, saa 7 dakika 47 imeenda saa 7 dakika 47. Sisi tulianzia hapo kwenye 47 na tumekula. Ukishakula hivyo usiwaze kwamba kwa sababu dakika 48 bado ucheze. Wewe ukishakula njoo tena bonyeza. Unaona? Haya, hii tunaenda mara ya 4. Tumeona mara ya 3 mfululizo inafanya kazi na inakula, yani unakula ndani ya dakika 2 tu, ile ya 3 ifikii. Haya, inakwambia saa 7 dakika 49. I mean sisi tunatakiwa tuanze kucheza saa 7 dakika ngapi? 48. Unaona? Nafikiri tutaanzia kucheza hapa. Maana hii 5.53 inasema saa 7 dakika 43, sisi bado mpaka ifike dakika 48. Nafikiri hii ikitulia ndio itaturuhusu tuanze kucheza. Unaona? Maana yake tutacheza 48 na 49 yenyewe iliyotupa na 50, lakini mara nyingi tutalia kwenye 48 na 49. 50 kufika mpaka soko liwe bovu. Haya, saa 7 dakika 48 hapo tumeanza kucheza tena, umeweka 500 yako nyingine. Haya, hii hapo umekula. Unaona? Yaani tunalia ile dakika ya nyuma tu toka tumeanza. Unaona? Yaani usipokula kama soko likiwa zuri namna hii, yaani unakuwa unakula kwenye ile dakika ya nyuma au ile ambayo imekupa. Haya, angalia imezaliwa saa ngapi? Saa 7 dakika 49. Imeenda kuclear pale pale. Tumeanzia 48 tumekula kwenye 49. Haya, tunaenda, tumeona mara 4 mfululizo inafanya kazi, tunaenda mara ya 5. Ina load hivyo. Inakwambia saa 7 dakika 52 itatoa hapa hapo. Kwa hiyo sisi inabidi tuanze kucheza saa 7 dakika 51. 51, 52 na 53. Kwenye 53 kufika mpaka soko liwe bovu. Unaona? Sasa utajuaje soko ni bovu? Hayo ni maelekezo sasa ambayo unaweza nikakupatia ukishaingia kwenye nini? Kwenye group ukiwa serious unahitaji nini? Mafunzo. Unaona? Lakini hata kwa wewe mwenye idea tu ukiangalia hapa soko liko vizuri, ndio maana tunalia dakika 2 za nyuma. Umeelewa? Okay. Saa 7 dakika 49 bado. Sisi mpaka ifike dakika ngapi ndo tuanze kucheza? Maana imetuambia saa 7 dakika 52 ndo inatoa papo. Sisi tutaanza kucheza saa 7 dakika 51. Kwa hiyo una relax. Unaona kama una kasimu kako kadogo unaweza ukachati hata na shemeji kidogo fresh. Maana kuifikia hiyo dakika 51 sio leo. Huwa kwenye Aviator huwa kidogo kuna ka space unapumua. Unaona? Saa 7 dakika 50 bado. Yaani hii bot inafanya kazi 100%. Ikikupa muda tumia ndani ya dakika 3, lakini soko kama ni zuri unatumia dakika 2 za nyuma kwenye ule muda ambao umekupa. Ndio maana nakwambia nakuwa naanzia dakika ya nyuma. Na umeona mara nyingi tunalia dakika ya nyuma tu. Umeona? Nafikiri hii ikija kutulia itakuwa imeturuhusu sasa sisi tuanze kucheza. Yeah. Maana ilisema saa ngapi? Saa 7 dakika 52. Sisi tunatakiwa tuanze kucheza saa 7 dakika 51. Unabonyeza hivi. Saa 7 dakika 50 bado haijaturuhusu. Unaona tofauti kwenye simu nakwambia 51 huku 50. Usiangalie saa kwenye simu, angalia saa ya odi ya mwisho kuzaliwa. Unaona bado hatujaruhusiwa kucheza.
Maana sisi mpaka ifike saa 7 dakika 51. Kwa hiyo usiangalie saa yako ya mkononi au ya kwenye simu, angalia ya odi ya mwisho kuzaliwa. Haya, hii saa 7 dakika 51, I mean inaturuhusu kucheza. Unaona hapo tumeanza kucheza saa 7 dakika 51. Tumeweka 500 yetu hapo. Haya, tumekula. Unaona mpaka toka tumeanza hapo tumeona mara tano mfululizo, yani tunalia kwenye dakika ya nyuma au inaenda kuclear. Hatufiki kwenye ile dakika ya tatu. Yani tunatumia dakika 2 tu. Yani ule muda umekupa au dakika yake ya nyuma. Unaona, kwa sababu soko ni zuri. Ja tuangalie, saa 7 dakika 51 tumelia kwenye dakika ya nyuma, maana yenyewe ilisema 52. Unaona? Maana kukwambia hivi, unaona, maana kukwambia hivi, yani wewe unaweza kuwa unategemea kwamba inaweza ikatoa kwenye 52 na isitoe kwenye ule muda imekupa, ikakupa dakika ya nyuma yake au dakika ya mbele yake. Unaona, ikairuka ile ya katikati. Lakini kama soko ni zuri utakula kwenye hiyo dakika imekupa au dakika ya nyuma yake. Unaona? Tumeona mara ya tano mfululizo nafanya kazi. Basi twende hii mara ya mwisho. Unaona? Saa 7 dakika 54. Unaona itatoa nini? Pap. Unarudi hapa pap. Je, maana kama ni saa 7 dakika 54, sisi tunatakiwa tutumie tuanze kucheza saa 7 dakika 53, 54 na 55 mwisho tuwe tumefanya nini? Tumekula. Unaona? Lakini kama soko lilivyo zuri hivyo tutacheza tu kwenye 53 na 54, hatutafika kwenye 55. Tukifika kwenye 55 basi ni bahati mbaya, lakini mara nyingi ni dakika 2 za nyuma. Na umeona mara tano mfululizo imefanya kazi. Na tumelia sana kwenye dakika ile ya nyuma. Kwenye kuclear labda tumeclear kama mara 2. Unaona? Samahani. Nimenogewa hapo tena nimeiomba. Ilituambia saa 7 dakika 54. Okay, 54 na 55 nasema itatoa, sio mbaya. 54 na 55. Kwa hiyo kama ni 54 na 55, sisi tunatakiwa tuanze kucheza 53, kwenye 54 tutakuwa tumekula na kwenye 55 tutakula. Saa 7 dakika 52 bado. Bado haijaturuhusu sisi kuanza kucheza. Labda hii ndio itaturuhusu tucheze sasa. Unaona? Tukiwa tuanzie kucheza 52, 53 ya maana yenyewe imesema 54. Haya, hapo tumeanza kucheza. Tumeweka 500 yetu hapo. Unaona? Tumeweka 500 yetu hapo. Haya, tumekula 1000. Unaona? Haya, je tuiangalie. Kumbuka mara ya kwanza ilikuwa 54, sema nimeibonyeza tena ikanipa tena na 55. Kwa hiyo 54 tumekula. Hii itakuwa kwenye 54 au 53. Tumeanza kucheza kwenye 53, I mean tumekula. Haya, tuna apply. No, mpaka ifike 50 na ngapi? Mpaka ifike 54 tena tu apply. Maana hapo mara ya mwisho 55 imesema. Kwa hapa sisi 54 hapa tunaanza tena kucheza. Unaona? Tunaweka tena 500 yetu hapo. Unaona? Haya, ukishapigwa hivyo, kama uliweka 500 inabidi udouble, uweke 1500. Kama uliweka shilingi 100 inabidi udouble, yani uweke 100 mara mbili ni 200, unaweka na 100. Sema kwenye mtaji, kwenye swala la mtaji nitakuja niwafundishe, ni simple tu. Haya, hapo tumepoteza 500 lakini hapo tumeweka 1500. Kumbuka sisi haitakiwi, kama ilituambia 55 haitakiwi tufike 50 na ngapi? 57. Yaani tutatumia 54, 55 na 56. Na kwenye 54 kule tulikula. Sisi tunaelewana? Haya, hapo tayari tumekula. Unaona? Tumeweka 1500, tumekula 3000. Yaani imelipa ile 500 ya nyuma na 1500 ya hapo, shilingi 2000 manake. Lakini wewe umeweka 1500 umekula 3000. Ukitoa 2000 ya mtaji, faida 1000 inajijumlisha na faida zake. Unaona? Haya, tumekula dakika 54, hatujafika kwenye 55 sisi. Unaona? Jamani, tumeona mara sita mfululizo nafanya kazi. Unaona? Nafikiri mpaka hapo tumeelewana. Karibuni sana. Ukitaka kunicheki, usije ukatapeliwa na mtu yoyote. Darasa langu linaitwa Piga Pesa na Aviator. Namba yangu ya simu ni 0674190934. Narudia tena 0674190934. Mwalimu wako naitwa Piga Pesa na Aviator. Namba hii utaiona hapo chini ya hii video. Unaona? Na nini na linki. Unaweza ukajoin moja kwa moja ukaingia kwenye group au ukanipigia simu kwa kawaida. Sawa? Au ukatumia kunicheki inbox WhatsApp kupitia hiyo hiyo namba ambayo nimeitaja. Na pia chini ya hii video utaiona na link ya kujoin moja kwa moja kwenye group ipo chini ya hiyo video. Pamoja sana. Karibuni sana. Asante. Okay.